Ayo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kujuza taarifa ambazo zinaendelea pale Simba Msimbazi. Na tunamuona hapo Dickson Job, Kibabage, tunamjua beki wa kushoto. Sasa taarifa ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea ni pana kwamba amevunja mkataba na Simba Sport Club. Je, unataka kujua nini ambacho kimemfanya mpaka amefikia sehemu ya kusema kwamba yeye sio mchezaji tena wa Simba Sport Club? Make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Hapa hapa kituo cha habari utaendelea kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend kama umesubscribe pamoja na kutani all notification. Utaendelea kupata vitu vizuri kutoka Jado Trend. Amekuwa pale kujiuliza sasa kwa upande wa mashabiki pamoja na watu ambao wanafuatilia mpira naona kwamba mbona hatumuoni Kibabage kwenye boli kama mechi kama mbili hivi haonekani. Tangu mechi ya mwisho mimi nakumbuka ilikuwa ni ile dabi kwenye ngao ya jamii ndo alionekana, ilikuwa ndo mechi ya mwisho kwake. Sasa anadai kwamba kwa matendo ambayo anafanyiwa pale Simba Sport Club ni matendo ambayo yanamvunja moyo kiukweli. Nafasi ya kucheza kwa sasa yani inakuwa ngumu sana kwake. Alafu isitoshe alipata majeraha. Sasa kurejeshwa kwenye mchezo imekuwa adimu sana upande wake. Kwa imefikia sehemu ameanza kupata manyanyaso ambayo alikuwa hayapati pale mwanzoni, na amesema wazi kabisa yeye kwamba sio mchezaji tena wa Simba Sport Club, amevunja mkataba na hatoshiriki tena mechi yoyote. Ukiangalia kweli msemaji Ahmed Ally amezungumza kabisa wazi kwamba kijana ameamua kujitenga na hatupo naye tena kwenye mechi za Simba Sport Club. Ndio hivyo taarifa ambayo mpaka sasa hivi inaendelea, Nickson Kibabage hayupo tena na Simba Sport Club. Kwa sasa hivi sio mchezaji tena wa Simba Sport Club. Hatujui ataenda wapi, au atarudi kule kule Jangwani au vipi, hatuwezi jua taarifa ambazo zinaendelea, lakini kama umesubscribe utaelewa tu kwamba ni wapi anaenda, maana sisi tutafuatilia kwa kina na tutaelewa kwamba anaenda wapi, maana dirisha dogo sio mbali sana, anaenda kufunguliwa hapo, wachezaji wanaanza tena kusajiliwa. So tunajua ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kucheza, anaweza kaitumikia timu yoyote, lakini sababu ambazo zimemfanya kuondoka Simba Sport Club ndio hizo, kwamba yeye hapati nafasi ya kucheza sana na muda mwingi ana focus kwenye mazoezi, lakini hapati ile chance ya kucheza, kushiriki na timu. Na ukiangalia mpaka mwisho wa video utaona wenzake wakiwa wanafanya mazoezi, yani mtu wa kutengwa sana, manyanyaso ambayo anayapitia mpaka kufikia kusema hivyo, ni kweli mtu ambaye ana uchungu. Na ukiangalia kabisa mwili wake na uso wake ni tafasiri tosha kwamba kweli mtu ambaye anapitia mateso, mtu ambaye anapitia changamoto mbalimbali kwa upande wa timu. Tukiangalia kipindi alikuwa anatumikia Young Africans, alikuwa ni mtu mwenye furaha, mtu ambaye alikuwa anatumikia Yanga kwa furaha yote, alikuwa anafanya mazoezi na wenzake. Lakini ukiangalia hapo kwa upande wa Simba Sport Club ni watu ambao wanafanya mazoezi kwa kujitenga sana. Kwa nikimuona hapo wachezaji ambao wanafanya mazoezi hapo, naona akina Mpanzu, Chama, sio nani, ni wengi, lakini yeye huwezi ukamuona katikati ya watu ambao wanafanya mazoezi. Ni mtu wa kujitenga, ni mtu ambaye anapitia changamoto mbalimbali za kimpira. Hii kwa wachezaji wengi sana waga inatokea. Yani ni wengi sana waga inatokea, lakini wengi waga inawashinda uvumilivu na kuondoka. Ukiangalia Faisal Abdalla pale Jangwani, na yeye ilikuwa inamtokea kama hivi. Ila tukisema tu kwamba kwa hizi timu mbili ambao ni Simba na Yanga, kuna tabia fulani ya kwamba mchezaji akitoka kwenye timu pinzani kuna unyanyasaji kidogo. Ukiangalia wachezaji wote ambao waishawahi kuitumikia Yanga akaja Simba, ukiangalia kwa mfano Chama alipoenda Yanga akaanza kuwekwa benchi, akawa anapitia changamoto mbalimbali. Ukiangalia Mohamed Hussein alipoenda Yanga hivyo hivyo, wakati huku Simba alikuwa anapiga mpira bila kuwekwa hata benchi, anaanza anamaliza. Wachezaji wengi sana ni wakitoka huku akienda upande wa pili waga inawatokea sana, kwa sababu ni kama dharau fulani upande wa timu zote mbili. Hatujui shida nini, lakini ndio hivyo, imekuwa kama vile ni kauli mbiu. Kwa sasa jamaa.
Jamii ndio alishiriki ule mchezo kwa mujibu wa sheria, na kwamba walisema amepata majeruhi, lakini yeye alivyosema yeye ni mzima, yuko poa, lakini hapati ile nafasi ya kwenda kushiriki na wenzake kufanya mazoezi pamoja, hapati. Sasa unataka kufahamu zaidi nini kitaendelea au nini kinaendelea mpaka sasa hivi, hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Na hakikisha kwamba kila taarifa ambayo inaendelea inakufikia wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trend. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.